Na turejee tena jijini Dar es Salaam ambako viongozi wanawake wa vyama vya siasa vya upinzani visivyo na wawakilishi bungeni wametoa wito kwa wabunge wanaosusia vikao vya bunge kurudi na kuendelea na vikao ili kuweza kuwatumikia wananchi wanaowaongoza. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, mwenyekiti wa wanawake kutoka Chama cha Demokrasia Makini, Cecilia Augustino, amewataka wabunge kujenga hoja katika bunge kwa kufuata kanuni zinazoongoza bunge.
Tunawaomba wabunge wote wanawake na wale waliosusia vikao wanaunga mkono shinikizo la kumtaka naibu spika ajiuzulu waache na warudi bungeni, waungane na wabunge wenzao kufanya kazi za wananchi.
Wamempongeza naibu spika wa bunge Dr. Tulia Ackson kwa usimamizi mzuri wa bunge unaofuata kanuni. Naye mwenyekiti wa wanawake kutoka chama cha NRA amewasihi viongozi kufanya kazi kwa uadilifu.
Tufanye kazi kama wanawake na tuwe na upendo kama wanawake, tusitoe mianya, kwa sababu anapodhalilika mwanamke mwenzio ndio unapodhalilika wewe au taifa zima kwa ujumla, kila alikuwa mwanamke. Kwa hiyo tuangalie wakati mwingine yanasababishwa tu na wanaume haya. Wakianza basi kwa kuwa ni kwa chama fulani, angalia lile jambo.
Naam, ni baadhi ya viongozi wanawake wa vyama vya siasa vya upinzani visivyo na uwakilishi bungeni wakizungumzia swala la kuwataka wabunge kuwawakilisha wananchi wao wakiwa bungeni badala ya kususia vikao. Tusalie.